Kipigo cha mbwa mwizi tunaweza kusema. Hongera kwanza kwa ushindi huo mkubwa wa magoli 6.
Asante, asante sana.
Labda unadhani mlikuwa bora wapi mpaka kuweza kupata ushindi huo wa kishindo, Faiza?
Ubora kote kote bora. Huku defense, midfield, maforward wote tuko vizuri.
Ndio, timu yenu leo ilionekana kucheza vizuri zaidi, kujiamini na kuelewana zaidi. Labda unadhani mwalimu aliwaambia nini sasa? Maanake katika mchezo uliopita tunajua labda mliweza kushinda lakini kwa kutokea nyuma.
Yani kiufupi kwamba tuliambiwa hii mechi kama fainali na tusipoteze na wasipate timu pinzani wasipate goli hata moja. Kwa hiyo tukahamasishana hivyo tucheze vizuri, tushinde kama hivyo goli nyingi, basi ndio hivyo tu.
Ndio. Msimu wako huu ni msimu wako wa pili katika timu ya JKT Queens. Labda na umekuwa msimu huu ndio umepata sana nafasi. Wewe mwenyewe malengo gani ambayo ulijiwekea katika huu msimu ambao ulikuwa mwalimu amekuamini na amekupa nafasi?
Nionyeshe zaidi ili misimu inayofuata teacher asiwe na kazi kusajili watu wengine, na mimi nibaki katika nafasi yangu, nipate nafasi ya kusajiliwa niweze kuchezea JKT.
Msimu unaokuja labda unatarajia, unadhani JKT Queens utaiona wapi? Manake ni timu ambayo imezoea kuchukua au kushinda makombe. Misimu miwili mfululizo ilikuwa bingwa, lakini msimu huu kidogo haijafanya vizuri. Kwa maana tatizo lilikuwa wapi? Manake mmekuwa mnakumbwa na majeruhi, unadhani wangekuwepo wale ndio wangekuwa mngeweza kwenye mbio za ubingwa kuwania ubingwa?
Ya, ni kweli hivyo, majeruhi ni wengi na isitoshe kwamba kwenye timu ya Simba na Yanga wao wamewekeza kiufupi. Lakini sisi ni majeruhi wengi sana, kuna kitu nini hata mwenyewe kuchini ndo hivyo foe, ila wangekuwa wako vizuri basi tungekuwa na ubingwa wetu, tungechukua tena ubingwa.
Target yako ni nini? Maanake katika kikosi chenu cha JKT Queens wachezaji 6 wameitwa katika timu ya taifa. Wewe Faiza unacheza katika eneo la kati. Hautamani kwa maana kuitwa na wewe siku moja timu ya taifa?
Natamani, lakini timu ya taifa waga wanachukua uzoefu. Hivyo ni uzoefu, lakini na imani nitaitwa tu, nitajitahidi, nitapata nafasi na mimi nitaitwa nikionyesha zaidi.
Kwa hiyo unadhani sasa hivi kwa unadhani sasa hivi unazidiwa tu ni uzoefu?
Ya, uzoefu.
Basi nikutakie kila la heri sana.
Asante.